Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mimi mtangazaji wako Dr. Mechanics. Tumefanya review nyingi sana za magari, lakini tumeacha kitu cha msingi sana ninatamani tujifunze leo kabla mwezi wa tatu hatujaendelea na review za magari mbalimbali. Nimeona maoni yenu, watu wanataka Impreza, wengine wanataka Premio, gari nyingi zote tutafanyia review, lakini leo nataka tuongee kitu cha msingi sana kwenye gari lako, na hii ni tairi ya gari lako. Kwenye tairi la gari lako pale kunakuwa kuna namba tofauti tofauti. Watu wengi hatujui vitu vingi sana. Expiry date ya tairi yako ni lini? Tairi yako ni size gani? Unapobadilisha size ya tairi ufuate vitu gani? Kwa leo bwana, chukua popcorn, mwite jirani yako, utaelewa zaidi ya 90% ya kila kitu kinachohusiana na tairi yako, na vile vya muhimu tu ndio tutaviongelea siku ya leo. Chukua popcorn hapo, stay here with me. Okay, sasa ukiangalia kwenye hii tairi yetu bwana, kuna namba ziko namba tofauti tofauti hapa, au sio bwana? Kitu cha msingi kabisa ni cha kuelewa ni kwamba hii namba inamaanisha nini. Hii namba 225 hii ni width au upana wa tairi yako, sawa eh? Kwa hiyo hii 225 maana yake ni tairi ambayo ina upana mkubwa sana, au sio bwana? Alafu hii namba inayofuata 55R, hii ni aspect ratio, ni nyama ya tairi yako kwa lugha rahisi. Ni kwamba inapoishia rimu mpaka inapoishia tairi hapa, hii nyama hii ni maana yake ni inchi 55. So hii nyama inavyoongezeka ndio hapa hii namba inapoongezeka. Ndio maana ukiangalia ni 225 55 ina nyama ndogo, lakini ni 225 60. Kwa hiyo maana yake hii nyama yake ni inchi 55, hii nyama yake ni inchi 60. Ndio maana unaona hii inakuwa na upana mkubwa zaidi. Lakini R inawakilisha material. Maana yake hii tairi imetengenezwa kwa material ya radio, au sio bwana? Alafu hii 17 ni inchi ya rim, size ya rim, kwamba hii rim size yake ni 17. Hapa tuna tairi nyingi ziko na size tofauti tofauti. Mfano hii pia ni size 17, mfano hii pia ni size 17, au sio bwana? Kuna size tofauti tofauti hapa kutokana na gari na husika and so on. Lakini cha muhimu nataka niongelee ni namba iliyoko hapa mbele, hii ni road index namba. Sasa hii inaonyesha uwezo wa tairi yako kubeba mzigo. Kwa hiyo ina maana yake inapokuwa 97 inabidi uwe na kitu wanaita load index chart. Kwa hiyo ile chart inakuonyesha tairi hii inaweza kubeba mzigo kiasi gani. Mfano ukienda kwenye road index 97 inaweza kubeba kilo 730. Kwa hiyo ina maana yake kama let's say gari yako ina tairi 4, umeshanielewa? Maana yake kilo 730, au sio bwana? Kilo 730 mara 4, maana yake gari yako kama unatumia 97 load index, maana yake gari yako kila tairi inaweza kubeba kilo 730 mara 4, gari yako inaweza kubeba kilo 2920. So utaangalia gari yako wewe ina kilo ngapi. Let's say labda gari yako ina kilo 2000. Kwa hiyo ina maana yake utakuwa umebakiwa na kilo 920 za mizigo. Kwa hiyo unapopakia mizigo lazima uwe kuna balance, au sio bwana? Kama gari yako ina kilo 2000 na tairi unayotumia wewe ina uwezo tairi zote nne zikabeba kilo 2920, maana yake ukitoa kilo 2000 za gari una kilo 920. Kwa hiyo pale ndio utabajetia. Either ubebe watu wengi na mzigo kidogo, au ubebe watu kidogo na mzigo mingi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu unapobeba mzigo mkubwa zaidi ya uwezo wa tairi yako kubeba huo mzigo unaweza ukafanya uharibifu mkubwa. Ukiachana tu na uharibifu ya barabara, lakini unaweza kusababisha tairi yako ikapasuka kwa uzembe, kwa sababu unakuwa umezidisha ule mzigo. Lakini tunaiona hapa mbele hii W, hii inaonyesha speed rating ya tairi zako. Sasa ita depend na gari unayotumia. Mfano hii W inaonyesha kwamba kwa haraka haraka hii tairi inaweza kutembea mpaka kilomita 270 kwa saa, au sio bwana? Lakini vile vile kuna Y, kuna tairi hapa ina Y. Ndio maana hata ukija hapa kuna tairi za bei tofauti tofauti. Hii yenye Y umeona, maana yake inaweza kwenda mpaka spidi 300 kwa saa moja. Kwa hiyo kuna chati iko unaiona hapo. Angalia, najua Tanzania hapa tuna barabara zenye spidi kubwa na speed limit yetu ni 80 kwa kilomita kwa saa. Kwa hiyo sasa kuna mtu anakuwa amenunua, let's say gari yako inaenda mpaka kilomita 380, wale watu wenye Volkswagen Golf GTI. Lakini cha msingi zaidi sio tu dashboard, speed ya gari yako sio dashboard yako, ila top speed ya gari yako in most cases inakuwa affected na tairi, aina ya tairi unaotumia. Kwa hiyo lazima ujue pia speed rating ya tairi unaotumia inaweza kwenda top speed kiasi gani. Ndio maana hata bei ya tairi inatofautiana. Mfano H, kuna tairi nimeona hapa ina H, au sio bwana? Hii kwa mfano hii ina H.
Maana yake top speed ni 210 tu kwa saa moja. Kwa hiyo it depends na gari unayotumia. Sasa leo natamani sana kujibu maswali mengi sana kuhusu matairi, au sio bwana? Na kitu cha msingi ninachotaka kukielewa leo ni kwamba tairi zinatumia material gani? Kama nilivyosema hapa ni radial. Well, tairi material ya kutumia tairi yako tofauti tofauti, lakini nimeangalia sana material mengi wanaopenda kuyatumia sana viwandani wanatumia radial. Sawa? Sasa kitu cha pili ninachotaka kukiongelea siku ya leo hapa ni low profile versus high profile. Sasa watu wanajiulizaga low profile ni tairi ya aina gani? Kwenye tairi kama nilivyosema pale mwanzo, au sio? Hii ni upana, au sio? Huu ni upana wa tairi yako, si umenielewa? Au ile nyama, sawa? Sasa ukiangalia hii tairi kwa haraka haraka, hii ni low profile, sawa? Maana low profile maana yake hii tairi inakuwa haina nyama kubwa hapa mbele. Sasa low profile zinatumika sana sana kwenye zile gari za sports, kwa sababu unapokuwa una uwezo wa kuweka inapokuwa low profile in most cases inakuwa na rim size kubwa sana, au sio bwana? Inakuwa na rim size 17, size kubwa sana. Kwa mfano hii size ni size 18, sawa? Kwa hiyo unapokuwa na rim size 18 ina maana yake lazima u maintain ile overall diameter au ule mzingo wa tairi. Kwa hiyo ina maana yake kwa sababu hii ni low profile inakuwa na nyama ndogo sana. Sasa leo natamani tujue faida ya kutumia tairi ya low profile. Well, faida ya kwanza ya low profile, cha kwanza inakuwa inakupa stability nzuri sana, kwa sababu tairi za low profile nyingi zinakuwa ni pana sana. Tairi inapokuwa pana, maana yake umeongeza surface area ile tairi. Kwa hiyo mshikamano wa barabara na ile tairi unakuwa ni mkubwa, au traction inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo unapata stability nzuri, na hasa unapofanya high speed cornering. Ndio maana let's say wewe mtu mwenye Toyota Crown Athlete ana size 18. Hii ni kipimo kama cha kwenye Athlete size 18, maana yake tairi inakuwa pana. Ndio maana Athlete unaweza ukakata kona na speed kubwa na ukawa bado uko stable, tofauti na yule ambaye ana let's say ana Crown Royal Saloon anakuwa na tairi size 16. Kwa hiyo tairi yake yenyewe inakuwa ni nyembamba kwa sababu inakuwa ina nyama kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kufanya high performance speeds hasa ukiwa na tairi ambayo ni high profile. Lakini low profile faida yake ya kwanza ni stability, lakini faida ya pili, low profile inaongeza muonekano mzuri wa gari. Ukiangalia gari nyingi sana ambazo zina low profile zinakuwa na muonekano mzuri mzuri sana, au sio bwana? Lakini kila kitu kina hasara zake. Hasara ya low profile in most cases, barabara zetu za Tanzania zina mashimo. Kwa hiyo kama unatembea kwenye barabara zenye mashimo, kuna uwezekano hii tairi yako ikapata madhara, mpaka rimu pia ikapata madhara, kwa sababu unachotakiwa kuelewa ni kwamba hii width section au hii aspect ratio mara nyingi ina act kama cushioning au ina act kama kochi. Kwa hiyo unapoingia kwenye shimo, in most cases tairi ya low profile inakuwa haina room kubwa ya kuflex, kuabsorb ile impact. Kwa hiyo impact nyingi inaenda kwenye tairi yenyewe, au unaweza ukapasua rimu mpaka suspension zikachoka. Sasa kuna aina nyingine ya tairi ambayo watu wengi hawatuipendi. Hii ni high profile tire, au tunaweza kusema kwa lugha ya kitaalamu tairi yenye nyama kubwa. So umeona kwa mfano hii tairi ina nyama kubwa sana. Umenielewa? Sasa hii inawezekana haina nyama kubwa, tuchague hapa tairi. Let's say naweza nikakupa mfano wa hii tairi. Umeona nyama ya hii tairi? Hii tairi inakuwa ina nyama kubwa sana. Hii ni high profile tire. Sasa faida ya high profile tire ni kwamba cha kwanza inakuwa na mneso sana. Kwa hiyo it depends kama wewe unapenda gari ambayo ina mneso sana, hii tairi ni nzuri sana high profile tire, kwa sababu unapoingia kwenye shimo au unapopita sehemu barabara ni rough, hii kwa sababu ina width kubwa, inakuwa na room kubwa sana ya kufanya flexing. Kwa hiyo hata ukipiga kwenye shimo kuna uwezekano pia tairi yako ikawa safe, kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa ku flex. Kwa hiyo hii inaongeza comfort nzuri, ni nzuri sana kwa comfort. Lakini faida nyingine ya high profile tire, mara nyingi hii bwana zinadumu, zinasababisha gari yako suspensions, bushi zinakaa muda mrefu, kwa sababu ile impact ya mashimo au barabara mbovu yote inachukuliwa na tairi. Inayoenda kwenye suspension ni ndogo sana, kwa sababu tairi inaweza kuflex. Lakini kila kitu kina hasara, au sio? Hasara kubwa ya kutumia tairi yenye nyama, huwezi kufanya performance kwenye hii tairi kwa sababu nyingi zinakuwa ni nyembamba. Umeona? Ukiangalia hii tairi ukiigeuza hivi ni nyembamba. Kwa hiyo huwezi ukafanya high speed cornering. Kwa hiyo stability ya hii tairi sio kubwa kama mtu ambaye anatumia low profile tire. Lakini hasara nyingine ni kwamba hazina muonekano mzuri kwenye gari kiukweli. Zinakuwa na muonekano fulani wa kiutu uzima, lakini sio kwamba ni tairi mbaya. Kwa hiyo unapoamua kubadilisha tairi ya gari yako lazima uelewe. Unapoweka low profile, yes, utapata stability nzuri, Utapata muonekano mzuri, lakini comfort inakuwa sio nzuri. Unapoweka high profile tire kama hii yenye nyama, yes, utapata comfort nzuri. Gari itakuwa iko vizuri, starehe itakuwepo, utatunza gari yako, utopata shida ya kupasua tairi au kupasua rim, lakini hasara yake hutopata stability nzuri kama wewe ni mtu wa performance, lakini vile hutapata muonekano ule mzuri wa kiunyama, au sio bwana? Sasa leo tuna mambo mengi sana kujifunza kuhusu tairi. Stay here with me, usiondoke hapo kwenye screen yako. Elewa zile namba zinamaanisha nini kwenye tairi. Tumeshaelewa tairi yako inaweza kubeba mzigo kiasi gani kutokana na road index namba ya tairi yako. Tumeshaelewa tairi yako speed rating yake ni ipi kutokana na herufi iliyopo kwenye tairi yako. Kitu cha msingi ninachotaka kukiongelea hapa sasa ni expire date ya tairi yako. Tairi yako ina expire lini? Watu wengi wanajiuliza, mimi nimenunua tairi lakini sijui ina expire lini. Sasa hakuna regulation maalum ambayo inaonyesha expiration ya tairi, lakini tairi nyingi zina expire kuanzia miaka 4 toka imetengenezwa mpaka miaka 6. Tairi nyingi chache zinafika mpaka miaka 8, lakini bei zake hizi za miaka 8 zinakuwaga bei imechangamka sana. Hata za miaka 6 zinakuwa bei imechangamka pia. Miaka 4 ndo zile tairi ambazo bei zake ni general, zinauzwa bei ambazo zile ni affordable kwa watu wengi. Nyingi ni miaka 4. Lakini sasa wataalamu wanakushauri hata kama utanunua tairi ambayo ina expire miaka 6, wanakushauri ukishaitumia miaka 5 nenda kwa technician wa taya aikague hiyo tairi. Je, unaweza kuitumia? Kwa sababu tairi inakuwa affected pia na mazingira unayoiendesha. Kwa hiyo hata kama utanunua tairi ya miaka 6, lazima ikifika miaka 5, au utanunua tairi ambayo ina expire miaka 8, ikifika miaka 5 nenda kwa tire expert aikague. Sasa utajuaje tairi ime expire? Ni kwa kujua hiyo tairi imetengenezwa lini. Kwenye zile namba kuna sehemu utakuta kuna namba 4 zinakuwa ziko zimetengwa. Unaweza ukakuta imeandikwa YYY 15 16 au 20 18. Maana yake zile namba mbili za mwanzo ni wiki, zile namba mbili za mwisho ni mwaka. Kwa hiyo ukikuta imeandikwa 20 18, maana yake hiyo tairi imetengenezwa wiki ya 20 2018. Kwa hiyo unaponunua unajua kabisa ndani ya miaka 4 inayokuja, wiki ya 20 ya mwaka wa 4 ule, hiyo tairi inakuwa ime expire. Watu wengi tunafikiri ku expire kwa tairi ni kashata mpaka ziishe. Hilo ni kosa kubwa sana. Naweza nikakupa story. Juzi kati nilikuwa nimetoka Mbeya na Hilux. Tulipofika Morogoro pale tuligonga jiwe, kuna ukingo tuligonga, tairi ikapasuka. Sasa pale ilibidi tununue tairi ya dharura. Na ile tairi ilikuwa ni Michelin. Lakini kila mtu alikuwa anasema tairi nzuri kabisa, yani mpya kabisa, kashate kwa vizuri. Lakini mimi nilivyoangalia nikakuta ile tairi imetengenezwa mwaka 2004. Sasa kwa used tire sio shida, kwa ambao wanatumia used tire nyingi zinakuwa zimesha expire in most cases, sio zote. Lakini mimi nikawaambia kwa sababu hii tairi imesha expire, tutembee mwendo mdogo mdogo, tutembee mwisho 60, sawa eh? Kwa sababu tairi isha expire kuna uwezekano mkubwa wa kupasuka. Kwa hiyo tukatembea speed 60, lakini baadaye tukaona kama tairi gari ina degdeg hivi, tukaingia tukakuta ile, tukasimamisha gari, kufungua mlango tukakuta tairi imeshavimba kwa sababu isha expire. Lakini ikabidi tutumie sasa kutoka Dodoma mpaka Morogoro tutumie zaidi ya masaa 3, tulikuwa tunatembea spidi ya 40 kwa sababu tairi imeshavimba na ni usiku wa manane. Kwa hiyo cha msingi unaponunua tairi, hasa naongea hapa wanaonunua tairi mpya, wateja wa tairi mpya, hakikisha unaponunua unajua ile gari tairi imetengenezwa lini, ili uepuke kununua tairi ambayo ime expire. Lakini nawapongeza pia wauza tairi mpya, wengi wanauza tairi ambazo hazina mwaka au hazina miezi 6 toka zimetengenezwa. Lakini kwa wale ambao wananunuaga zile tairi used, wao tunajielewa kwamba bwana zile zinakuwa tayari nyingi zimekuwa zimepita muda, sasa unachukua tairi ya kukusogeza. Lakini kuwa makini sana na hizi tairi used. Well, kitu cha mwisho na cha msingi tena, sorry, ninachotaka kukielezea hapa ni kuna watu unanunua tairi, unanunua gari yako kali, sorry, alafu unataka ubadilishe size ya tairi. Nimeelezea pale kwamba low profile tire nyingi zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Mfano Toyota Rumion inakuja na size 15, sawa? Mtu anataka aweke low profile. Sasa sheria ya kudowngrade au kuupgrade rim size ni kwamba utaenda juu kwa size moja au kwa nchi moja na utashuka chini kwa nchi moja. Kwa mfano mimi nina Toyota Crown Athlete inakuja na size 18 low profile. Ninataka iwe low profile zaidi, maanake nitaenda juu nchi 19 kwa nchi moja tu. Kama ninataka kudowngrade nitarudi chini nchi 17. Kwa hiyo unapotaka ku upgrade rim size, watu wengi sana tuna upgrade na watu wachache sana wana downgrade. Unapotaka ku upgrade hakikisha unaenda juu kwa nchi moja. Hiyo sheria ya kwanza. Lakini sheria ya pili, kile kipimo cha tairi mpya kinatakiwa overall diameter Ule mzingo wote, hesabu ya darasa la 5 na darasa la 6 hapo sasa. Overall diameter isizidi 3%. Sawa eh? Overall diameter ni ule mzingo wa tairi yote. Inapoishia tairi ule mzingo wote usizidi 3%. Let's say mimi na Toyota Alphard, Alphard inakuja na 225 55 R17. Ninataka niweke size 18 ili gari ivutie iwe low profile. Hapa lazima utaweka 225 45 R 18. So unaona hii side wall imetoka 55 kwenda 45. Sasa unapo upgrade, unapoongeza rim size, maana yake ile nyama ya tairi lazima ipungue ili uweze kuhakikisha ile overall diameter haizidi 3%. Kwa let's say ningeweka 225 55 R 18 tena, maana yake side wall ningeacha ile ile na nimeongeza size ya inch ya rim size, maana yake overall diameter imeshaongezeka. Sasa kuna madhara makubwa sana ya kuongeza overall diameter. Kwa hiyo hakikisha sheria ya kwanza, nenda juu au nenda chini kwa nchi moja. Sheria ya pili, kipimo kipya cha tairi kisizidi, overall diameter isizidi 3%. Unapozidisha 3%, kumbuka braking ya gari yako, gari yako inawasiliana na vitu vingi sana. Ili upate breki nzuri, ECU ya gari yako inawasiliana na ABS, inawasiliana na brake booster ya gari yako. Mawasiliano ni mengi pale, inawasiliana na speed sensor kujua tairi zako zina speed gani, upate breki kiasi gani. Kwa hiyo unapozidisha overall diameter ya 3%, cha kwanza una uwezo siku ukakanyaga breki ukaona gari ya respond, ni kwa sababu gari inapelekewa kipimo kingine, actual speed ya tairi zako ni kipimo kingine, sawa? Kwa sababu tairi zinakuwa calibrated na vitu kama speed cluster ya gari yako, speed sensors zinapeleka taarifa kwenye ECU ya gari yako. Hivi vitu vyote vinakuwa calibrated. Kwa hiyo unapobadilisha size na ukazidisha ule mzingo zaidi ya 3% itakuwa ni shida sana. Sasa mtu anaweza kujiuliza, najuaje kama kipimo kipya cha tairi yangu hakijazidi 3%? Well, Google kuna tire calculator. Ziko tire calculator, nitashare baadhi ya website hasa kule Telegram tushare share, lakini tutashare hapa baadhi ya website. Ukiingia Google wewe jaribu kuandika tu, let's say mimi na Toyota Alphard, andika tu 225/55 R17 versus 225/45 R18. Kwa hiyo tire calculator itakuletea vipimo vipya. Kwa hiyo itakupa, utaona imeandika pale overall diameter itawekwa kwa asilimia. Ukiona ni 3% kushuka chini, you're good to go. Weka hiyo kipimo cha tairi kama kinapatikana, you're good to go. Mara nyingi ikizidi 3% wanakuambia kabisa pale it is dangerous. Sawa? Kwa wale ambao wamebadilisha rim size kutoka 15 kwenda 17, mna hatihati sana gari kafeli brake ukakosa, yani vitu vingi sana vya gari vinategemeana kwenye na tairi speed and so on. Sawa? Sasa kitu cha kingine ninachotaka kuelezea leo, kuna rafiki yangu amenunua CX-5, alafu yeye bwana akapenda tairi fulani hivi ya kashata kubwa. Ina muonekano mzuri sana, akafunga ile tairi ya kashata kubwa. Lakini baada ya kufunga ile tairi akagundua gari yake ina kelele sana. Zamani gari yake ilikuwa kimya, lakini sasa hivi akiendesha hii gari anasikia ni wu, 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 ni mvumo. Sasa tunachoshindwa kuelewa ni kwamba unaponunua tairi lazima ujue hiyo tairi unaenda kuitumia kwa matumizi gani. Kuna off-road tire. Hizi ni tairi maalum kwa ajili ya barabara za vumbi, off-roading. Barabara ina mashimo, ina mawe, umenielewa? Na mara nyingi inakuwa na kashata kubwa. Kashata zake zinakuwa pana, zinakuwa na vibox box vingi sana. Hii ni specially kwa ajili ya off-roading. Zile kashata zinakusaidia wewe kukupa traction na barabara ya lami. Ushawahi kuona umetoka kwenye lami ulikuwa speed ya 50, ila ukitembea speed 20 kwenye rough road unaona unakimbia kuliko ukitembea speed ya 50 kwenye lami. Ni kwa sababu barabara ya vumbi haina traction nzuri. Kwa hiyo gari inakuwa kama inaelea. Kwa hiyo kwenye unapo kama wewe barabara safari zako kilomita 300 400 unatembea off road tu, lazima upate off road tire, ndio ile kashata kubwa. Sawa, inakuwa na traction nzuri sana kuhakikisha hau lose control. Kuna ule mtu utasikia amepata ajali, gari imebinuka kwenye rough road, ni kwa sababu alikuwa anatembelea tairi ya lami kwenye off road, alafu anatembea 120. Unapoenda off road lazima uwe na tairi ya off road yenye kashata kubwa. Na off road inayoiongelea sio ya kilomita 1 mpaka nyumbani speed 20. Naongelea mtu anaenda Serengeti, anaenda Ngorongoro huko. Umenielewa hadi hapo? Tairi ya pili ni tairi imetengenezwa kwa ajili ya asphalt road, barabara ya lami au tunaita on road tire. Tread zake utaona mara nyingi zinakuwa na mistari ya kwenda mbele. Sasa ile mistari ya kwenda mbele, cha kwanza inakuwa inapunguza kelele, road noise.
Alafu tairi iliyotengenezwa kwa ajili ya on road mara nyingi inakuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya traction na lami. Material ya lami na material ya kwenye barabara ya vumbi hazifanani. Kwa hiyo unapotumia, kama wewe 90% unasafiri Dar Arusha, Dar Morogoro, Dar Mbeya, unatumia lami tupu, chukua tairi ya on road tire, sawa eh? Ambayo itakusaidia wewe ukiwa kwenye lami utakuwa unapata traction nzuri, gari yako itakuwa stable, utakuwa salama, lakini on top of that gari inakuwa haina kelele. Yes, tairi zenye kashata watu wengi nimeona wamefunga hata kwenye Premio. Unajiuliza huyu anaenda shambani, kwa sababu zina muonekano mzuri, lakini mara nyingi zinakuwa zina kelele na traction pia inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inakuwa sio salama kwako. Lakini kitu cha kingine watu wanajiuliza, mimi let's say nakaa sehemu ina mvua sana, nakaa sehemu ina matope sana, nakaa sehemu labda ina ni kavu tu, au unakaa sehemu ambayo kuna kipindi cha mvua kali, kuna kipindi cha snow, kuna kipindi cha kiangazi sana. Kuna tairi zinaitwa all weather tire. Sawa eh? Wenzetu Ulaya wana summer tire, wana winter tire, alafu wana all weather tire. Summer tire ni tairi kwa ajili ya nchi kavu tu, kipindi cha kiangazi. Winter tire ni tairi kwa ajili ya winter, kuna snow, inaongeza traction ili usiteleze. Alafu kuna all weather. All weather ni tairi ambayo inaweza ukaitumia kwa mazingira ya hali ya hewa yoyote. Ikija mvua yenyewe imo, ikija kiangazi imo, tope imo, snow imo. Kwa hiyo unapoenda kununua, nakushauri nunua all weather tire, sawa eh? Sababu hatuna mvua kali sana huku. Kwa hiyo unaponunua pia tire ile ya all weather, lazima uangalie kunakuwa kuna performance chart ya kila kampuni. Kwa hiyo kampuni unaonunua lazima uangalie, let's say kuna huo wanaandika wetness performance, let's say 20%. Kwa hiyo ukinunua tairi ambayo wetness performance kwenye barabara yenye maji ni 20%, barabara kavu ni 80%, ukaenda kutembea nao unakimbia nao kwenye mvua, lazima uingie korongoni. Kwa hiyo unaponunua tairi lazima uangalie pia unapita kwenye mazingira gani. Kuna wale wanatembea wanasafiri sana mikoa ya kusini, kuna mvua kali sana, lazima ununue taya ambayo wetness performance yake iko vizuri, asilimia let's say 80, unaweza kwenda mpaka spidi 100. Wewe unakaa Dar tu hapa, unaweza ukanunua tairi ambayo performance ya dry performance huwa wanaandika pale. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana, lakini ushauri wangu ni chukua all weather tire, sawa. Sasa kuna kitu ambacho pia watu hatukifahamu, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya braking ya gari yako na tairi za gari yako, sawa. Yes, tairi sio braking component ya gari yako, yaani tairi haihusishi na braking component kama brake pads, ABS system ya gari yako, lakini tairi zina play part kubwa sana kwenye stopping power ya gari yako. Nimeona sasa hivi watu wengi sana wana upgrade kwenye bamboo brake, wanaweka mabreki makubwa, makalipa makubwa, lakini unashindwa kuelewa. Ukishajiona wewe ni mtu wa performance, ni mtu wa speed, lazima uinvest kwenye tairi nzuri. Kuna tairi tunaziita performance tires. Hizi ni tairi zimetengenezwa maalum kwa wale watu wanaoenda high speeds, sawa eh? Na mara nyingi bei yake inakuwa imechangamka, na mara nyingi utakuta hata namba ile herufi inakuwa unakuta Y, sawa eh? Sasa performance tire faida yake ni kwamba kama unatembea spidi kubwa, maana yake unahitaji brake nzuri. Kwa hiyo ni tairi ambazo zinakuwa zimetengenezwa kukupa maximum traction ile kubwa sana na lami. Na in most cases watu hawafahamu ni kwamba hizi tairi sio za kudumu sana, kwa sababu unapotengeneza tairi ambayo ina traction kubwa na lami inaisha haraka. Ndio maana ukinunua performance tires nyingi unakuta imeandikwa kilomita 20,000. Ina maana yake baada ya kilomita 20,000 hii tairi ina uwezekano traction yake na barabara ikawa sio nzuri. Kwa hiyo muhimu kabisa ninapoenda narudia tena, top speed au performance kubwa ya gari yako sio speed unayoiona kwenye dashboard, kwa sababu kampuni nyingi wanatengeneza gari hiyo hiyo ina injini tofauti tofauti. Let's say Volkswagen Golf GTI ina mpaka cc 1600, ina cc 2000, lakini zote unakuta zimeandikwa speed 320, 380 pale. Haimaanishi zote unaweza kutembea hiyo speed unakapata same braking. Sawa eh? Ni kwa sababu kutengeneza different clusters za speed kwa different models na engine ni very expensive. Kwa hiyo kampuni wanaamua wanaweka cluster speed moja lakini performance ni tofauti. Kwa hiyo kama unajijua wewe ni mtu wa performance, lazima pia ufanye good investment kwenye tairi ya performance. Sawa eh? Kama wewe ni casual driver, unaweza pia ukainvest kwenye tairi za kawaida. Kwa hiyo kununua tairi pia inategemeana na wewe ni unahitaji tairi kwa matumizi gani. Unaweza ukanunua tairi ya gharama, alafu wewe wala uhitaji tairi ya gharama. Wewe kumbe ni mtu wa spidi za kawaida tu. Chukua tairi kutokana na performance unaoitaka. Sawa eh?
Kitu cha mwisho ninachotaka kuongelea hapa siku ya leo, which car brand is the best au does tire brand, sorry, matters? Je, kampuni ya tairi ina matter sana kwenye ubora wa tairi? Nachoweza kusema hapa, hakikisha unaponunua tairi, kama ni kampuni, let's say Good Ride, unanunua kweli Good Ride, sawa eh? Kwa hiyo cha msingi ninachotaka kukuambia hapa, dunia ya leo, unapotaka kununua tairi usiangalie brand, kitu cha kwanza, ila angalia ubora wa hiyo tairi, sawa eh? Na cha pili, nunua kwa mtu ambaye ni reputable, kwa sababu ziko tairi nyingi sana zinatumia brandi kubwa lakini ni fake. Kwa cha msingi hakikisha unanunua tairi ambayo ni nzuri, na kitu cha muhimu kabisa kukijua, chukua model ya ile tairi Google, angalia customer reviews, angalia performance yake, wet performance, braking, dry performance, utajua hii tairi ni nzuri. Ziko tairi nzuri sana ambazo ni affordable kwa price nzuri sana, Mtanzania yote anaweza kuafford, na ni brand ambazo hatujazizoea, lakini tunazidharau, tunakimbilia kununua brand kubwa wakati unakuta sometimes sio original. Brand ambazo zimejijengea heshima duniani, tairi zake they are very expensive, hasa unaponunua kwa mtu ambaye ni reputable na ni original. Ukiona brand ambayo ni kubwa alafu tairi ni cheap, jiulize hiyo tairi ni kweli original? Sawa eh? Kwa cha msingi hapa, tairi nzuri haimaanishi ni gharama. Yaani kuuziwa tairi bei kubwa haimaanishi ni tairi nzuri. Cha msingi ni ujue tairi unaonunua ina ubora gani, na ili kama wewe hujui hivi vyote lazima ufuate wataalamu. Na Dr. Mechanics pale Telegram tunao wataalamu wa tairi ambao wanakupa tairi kutokana na bajeti yako, tunaweza kukusaidia kupa ushauri the best brand kwa wewe ni hii na kwa matumizi yako, au sio? Sasa somo la tairi ni somo refu, sio somo la kulimaliza kwa siku moja, lakini kitu cha msingi ninachotaka kukielezea siku ya leo, hakikisha unaponunua tairi vitu hivi vyote unaviangalia. Lazima ujue size unaotaka, lazima ujue speed rating, lazima ujue uzito, utapakia uzito kiasi gani, hiyo tairi utaitumia kwa mazingira gani. Lazima ununue tairi ambayo itaweza kuenda huo uzito. Lazima ujue expiration ya hiyo tairi, au sio? Lazima ujue hiyo tairi unaenda kuitumia off-roading au on-roading. Ujue wewe mazingira yako 90% unaendesha off-roading sana au on-roading sana. Lazima pia ujue una hiyo tairi unataka yenye ubora kiasi gani kutokana na matumizi yako. Sasa leo hii ulikuwa na mimi Dr. Mechanics nikiwa na director wangu Genkurasa akiwa na new assistant director Sylvester. Balani zito sana. Sasa vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku ndani ya Roc TV. Kama uko Dar es Salaam utatupata kwenye Star Times Antenna channel namba 451. Kama uko nje ya Dar es Salaam unaweza kutupata kwenye Azam Dish Satellite. Nenda kwenye other channels, channel namba 11 utaikuta pale Roc TV. Baadhi ya clip utazikuta kwenye YouTube yetu at Roc TV, lakini unaweza ukanifuata pia kwenye personal level kwenye Instagram yangu Dr_mechanics_. Kumbuka huduma zote za magari zinapatikana na tuko tuna Telegram group au tunaita aka chuo cha magari. Kule bwana moto unawaka, tunajifunza vitu vingi sana kwa magari, na sasa hivi ni ofa ya 30,000 tu kwa mwaka unapata huduma zote hizi. Sasa mimi ni Dr. Mechanics, catch me on the next one.